Nimeongea kuhusiana na swala la Israeli kwamba ili taifa halikuwepo kabla ya mwaka yani kabla ya mwaka 1948 hapakuwepo taifa linaloitwa Israeli. Naona kuna wengi wazungu weusi wamekuja kunishambulia sana kwenye komenti na wengine wakitoa maoni yao kwamba kati ya mimi na Biblia waamini kipi. Hizo ni sababu zao na wameongea mengi najua, ila nimeamua kukuletea baadhi ya facts ambazo naamini zitakusaidia kwa namna moja au nyingine. Iko hivi, dunia tuliyopo sasa hivi ni dunia ambayo ukishindwa kuyapata maarifa basi ni uzembe wako wewe, kwa sababu elimu ziko hadharani, elimu zinapatikana kirahisi sana. Yaani Google ndogo tu ina uwezo wa kukufungua baadhi ya vitu vingine, ukaenda unajiongeza mwenyewe. Kwa nini nakwambia hivyo? Unayoitazama hapo hiyo, andika tu Google kwa muda wako wote, kwa muda wako yani ukiwa popote ukiwa umetulia tu, andika kwamba when was Israel created. Hiyo ni taarifa ipo karibia katika kila website online. Watakwambia kwamba ilitengenezwa mwaka 1948, ilikuwa ni Mei ya tarehe 14, na aliyekuwa akisimamia yani uanzilishi wake, utengenezwaji wa hilo taifa alikuwa anaitwa David Ben Gurion, ambaye alikuwa ndio kiongozi wa taifa la Israeli kipindi hicho. Na wakati imetambulishwa, kwa sababu hiyo project ilikuwa ni project inahusiana na mataifa, Uingereza alikuwa anahusika na Marekani alikuwa anahusika pamoja na Umoja wa Mataifa. Na Umoja wa Mataifa ulikuwa ndio unaandaa maandalizi ya kuitangaza rasmi kuwa taifa ndani ya nchi ya Palestina. Palestina ndio ilikuwepo zamani. Umeona? Sasa wakawa wamechagua lile eneo kwamba pale ndipo watakapofanyaje, watakapoiweka Israeli. So wakati wapo kwenye maandalizi, kutokana na taarifa ni kwamba wao Israeli ndio wakaamua kujitangaza. Yaani Israeli in short ni kama iliundwa na kundi la mimi binafsi nawaita ni wazungu. Ni kundi la wazungu waliotoka Ulaya na Marekani kuja kuivamia Palestina, na chini ya mamlaka ama amri ya Marekani, Uingereza na kundi lao la Umoja wa Mataifa. Hivi ndivyo taifa la Israeli lilivyopatikana, na ilikuwa ni Mei rasmi kabisa, ilikuwa ni Mei, ni mwezi wa 5 tarehe 14 mwaka 1948. Hiyo ni taarifa ipo, nenda achana na zio story kwamba tuamini Biblia au tusiamini Biblia. Hayo ya Biblia nakwambia ya kwamba taifa la Israeli lilikuwa sio wapi, hayo kaulizane na yule King James aliyekuandikia hiyo Biblia. Ila hiyo nakupa ni fact ambayo ipo kwenye rekodi za dunia. Mwaka 1948 ambapo ni juzi, hata miaka 100 haijaenea, mpaka tufike 2048 ndipo Israeli itakuwa imeeneza miaka 100 tangu imekuwepo kwenye uso wa hii dunia. Hii Israeli unayoitambua wewe. Swala la wale wa Israeli ni wakina nani, hayo mimi na wewe hatujui. Kwa sababu mwaka